Question wewe, which question? Juu wewe kuna swali unajibu. Swali gani nikujibu?
I have asked you weche Soni.
Eh.
Ulikuja hapa live ukasema mtu amekupigia akisema nadhani umekufa. How does a person call you that you are dead and then they are asking you whether you are dead?
They were calling my number. Walipiga namba yangu to see who.
Hakuna, wewe ndio ulisema, it was your words, not mine.
Truth Watchdog.
Sasa wewe, si mimi ndo nilisema.
Chesoni, let me explain to him. When Chira died,
Hapana. Mwiti, umeniuliza maswali zako, kaa hapo. That is how you guys ganged against me.
Kiza, when Chira alidedi, alikuwa amevaa jezi ya Chesoni.
Ukafunika hii story.
Alikuwa amevaa jezi ya Chesoni vile Chira alidedi.
Sasa
Kama uliona hiyo picha imeandikwa Chesoni
Sasa wewe, sasa mimi ndo niliua Chira.
mimi sijasema uliua Chira.
nyuma.
Wewe uko na ujinga sana wewe.
Wewe ndio ulikuja na story zako, so we question. Why don't we question?
Sasa hiyo story ni nini uelewi hapo? Wewe ulienda shule gani?
Wewe mimi nakuuliza, umekufa.
Okay, order, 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 Joto wawili.
Mtu anaona umekufa. Atapigaje simu ya mtu amekufa?
Mimi
Truth Watchdog,
Aje?
sijui alienda shule gani.
Truth Watchdog, Truth Watchdog, one minute. Your question iko hivi, umeuliza how comes that Chesoni alipigiwa simu kwamba ati nguo imevaliwa.
Yes sir.
Of course we all know kwamba Chira alikuwa amevaa jezi ya red imeandikwa Chesoni nyuma. So hata mimi nikipata mahali pameandikwa Truth Watchdog ningekupigia simu. So ni simu ya nani? Ya Chesoni ilipigwa.
No, that is not how it was, judge. That is not how it was. Maneno yake, unajua, judge, ukiongea maneno yako ndio inakufunga. Wewe unasema mtu anaona umededi, umevaa jezi ya Chesoni, unapigaje Chesoni na ndio huyo ako hapa amelala
Haya, maneno yangu nilifunga aje?
So, unamaanisha aje?
amededi?
Unamaanisha aje?
Juu mzee ndiye alikuwa amesema, walikuwa nadhani amededi. Sasa wewe ukiona mzee amededi, unapigiwaje simu na umededi?
Si alikuwa anapiga simu confirm kama ni Chesoni. Ni Chesoni akapiga simu.
Uko confirm amededi na amelala hapo?
Because that is a very what kind of question is that honestly, judge? Hata kama hii ni koti.
Now,
No, ka serious Mwiti. Wewe unaona mtu amededi amejua hapo na jezi yake ya Mwiti.
Sasa sisi ndo tukae serious.
Na unajua ni jezi ya Mwiti. Unampigiaje simu?
Guys, watu wangapi wana reason na huyu Watchdog?
Si anakupigia simu confirm kama ni
Mimi sielewi.
Unanipigia simu ni confirm na nimekufa.
hata mimi nilipigia, hata niliambiwa na Baba T Chira amekufa, nilipigia Chira simu ni confirm kama ni ukweli.
Does that make any logical sense to you? No. Wewe unaona mzee amededi na unajua ni jezi yake.
Hata mimi nilipigia Chira.
Eh, ni confirm kama ni
Unampigiaje confirm kama amekufa?
Huyu
ukweli akapiga.
Kwani anatoka heaven?
kwani yake ni mbaya.
Mimi nilipigia Chira, to be honest, on that day.
Wacheni bana.
To know whether he's dead.
Hizi vitu za China ndio zungumza hapa.
Aya, I want
Mimi hata
Kuna evidence hakuna, tunashinda hapa kama mafala, tunaongoja evidence, tunachoka. History ya China siku
Hakuna evidence, they have nothing, they always have
hakuna
Iko
account.
evidence na watu
siku mtalipa.
Truth Watchdog
waliambiwa evidence ni
Nawaambia
alikuwa anataka kutrend,
Truth Watchdog.
iko siku.
Wacha apumzike.
nothing more.
Kuna siku mtalipa nyinyi.
Truth Watchdog alituletea
Mtalipa.
Truth Watchdog alikuwa anataka kutrend, nothing more.
the Don the Con.
Truth Watchdog, I have a
Wewe utaendelea kuuza
Yes.
question to you.
kuku, wewe utaendelea kuuza matako,
Nyinyi mlikuwa
Truth Watchdog, I have a
wewe utaendelea kuuza mboro
mnataka views.
question to you, Truth Watchdog.
na iko siku mtalipa.
Ile kesi ya viatu
Hiyo nawaambia
Wa
Ati
mtalipa.
wewe.
tutalipa.
kwa
Wewe unalipa nini unakaa kwa nyumba ya
Ati tutalipa.
Chira.
mabati?
Kwani wewe ni
Unakuja kujifanya
Sasa unaita wasichana wa Gulf,
kashia?
unafuatilia
Yeah, analipa
Wewe ni kashia wa
hata una adabu
nini unakaa kwa nyumba ya
Mungu.
Chesoni.
mabati? Why is he
Sasa unaita wasichana wa
Wewe
suffering and
Gulf ati wajinga
ni kashia wa Mungu, unajua siku tutalipa.
yeye ni kashia wa Mungu
na ulikuwa busy hapa
Chira ndo
Wewe ni kashia wa
kwa media.
anaogelea maji
Mboro mia,
Mungu, wewe unachukia
unakuja na mdomo kudanganya mama girl.
mboro mia, mboro mia, hata una aibu.
na bado
Walierevuka ubwa.
Kwenda.
Walierevuka.
kudanganya watu
Nani alikuwa anauza mboro mia?
unachukia pesa.
Ni mimi.
Oh,
Au ku harvest anything. I have a question to Ruth Watchdog.
Nani alikuwa anauza mboro mia? Ni mimi.
Witi kwanza mute. I have a question to this motherfucker.
Ulikuwa
Mnasikia vibaya juu ni
Niko na question.
wacha nikupe
ukweli ndio
Niko na swali.
taarifa.
Niko na swali.
Wacha nikupe Githaiga nyamaza, nyamaza.
Niko na swali.
Githaiga nyamaza.
Niko na swali.
Nyamaza Githaiga. Nyamaza Githaiga.
kidogo. Githaiga uendelee.
Judge tulia. Tulia ni mjibu. Tulia ni mjibu.
Okay.
Huyu amesema nilikuwa nauza mboro 100 100. Sikiza nikwambie, hiyo mboro yangu niletee saa hii.
Fala ndio ulikuwa unauzia mia, mbona ukuuzia wamama?
Nikupee 10,000. Niletee hiyo mboro yangu, sijifanya DCI, nikupee 10,000. Mimi hautawahi kupata nudes za mboro nilikuwa nauza 200
Thank you.
Tell her, bitch.
nilitoa Telegram
Tell her,
Hiyo service ndio tunatumia
na
tell her, tell her.
madawa.
ninatumia watu na nilipata 180,000.
Mwambie, mwambie.
Mwambie.
Nilipata 180,000.
Mwambie uko na mzungu
Charaku
Huwezi shinda akili TikTok we fala.
akakunie na huko akaumwe. Mwambie hadi uko na mzungu akaumwe.
We fala wewe.
Anaumwa juu anakaa kwa nyumba ya mabati na analisha kuku.
Wewe unajiona mjanja wewe.
Mia
Wewe
WD mpaka
mboro,
unajiona mjanja wewe.
Analisha kuku anaumwa mkundu si wako.
Wewe ulileta Don the Con.
mia mboro, mia mboro,
Truth Watchdog, mkundu si wako.
Wewe ulileta Don the Con.
ako na kinembe huyu hata
mia mboro, mia mboro, mia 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 mboro.
Mkundu wako umekauka huwezi dinywa.
Ulikuwa nafikiria ni makanga wa makende, shenzi sana.
Fala wewe.
Okay, guys.
Mimi niko na swali Raf nani?
Oya, hii story ya Chira bwana, hii koti pia.
Si, Raf, Raf, Raf Muli niko na swali.
Hii koti pia ikuwe serious. Hii mahakama ikuwe serious.
Niko na swali.
Kitu ya Wajaka kujifanya wakienda coast wanajifanya wamekuwa Waswahili.
Niko na swali Raf Muli.
Mwache ujinga.
Uende
Chesoni, wewe ndio
Wewe kuja
Tunaenda na pesa zetu
mjaka
nikugonge wewe.
my dear. Tunaenda na pesa zetu madam.
mdomo yako.
wewe
Huyu jamaa
We go with our money.
uende unajua
mwanzo ni mfupi na vidole nono nono.
Does it hurt you?
Wewe njoo
unafanya nini?
We go with
nikugonge.
Kama tunaenda kwa waganga tunaomoka, si wewe
our money. Does it hurt you?
Haya, Githaiga, you had a
uende ukui.
Si uende pia. Niko na mimi acha niongee.
Against man. These are
Wacha niongee.
Hawa watu wako nayo hawa.
Mashoga United against straight man. Bring it on.
Yes, masho hata Chira alikuwa
Hawa watu
WD, can you mute?
shoga, unaumwa.
wako nayo.
Unaumwa?
Kuna
I have a question.
Githaiga, uliza swali. Githaiga, uliza swali.
Niko na swali langu hapa.
kuambia nini sasa?
Githaiga, uliza swali.
Yes, this Truth Watchdog guy. When Chira died, Truth Watchdog, everybody was posting, tulikuwa tuna tukapatiwa pay bill. Truth Watchdog went to his life and I want him to confirm or deny. And he said, siwezi share pay bill ya shoga kwa my page. I just want to ask, where did it reach that the straight man who anasomea mashoga akakuwa concerned na kesi ya mashoga?
Hata mtu akiwa shoga, let me answer that.
The straight man who said hawezi share is the only TikToker
Hata mtu akiwa shoga, no one has the right to unalive them. Ni mkundu yake.
who analyzed who? Go to police.
Nobody has the right to unalive a shoga. You have no right.
Who analyzed who?
So me, as a human being, whether unadinywa mkundu ama udinywe mkundu, I must step up and say a wrong is a wrong.
Who analyzed who? So who analyzed
Sawa?
who analyzed who?
Then tell us what a life.